Karibu katika kipindi cha pili cha zaka, sehemu ya pili ya kipindi cha mwanzo. Tutaangalia sifa za zaka. Zaka ina sifa gani? Lakini kabla tujaangalia kwa habari ya sifa za zaka, kuna jambo la msingi sana ambalo tunapaswa kufahamu. Zaka ni sadaka ambayo huwezi kuikopa. Yaani hakuna sadaka yoyote unayoweza kukopa. Usimkope Mungu kwa chochote. Hata uwe na shida kiasi gani, ni heri ukamkopa mtu mwingine, lakini sio kukopa zaka yako. Na unaweza ukasema utarudisha, lakini ni ngumu sana kusema utarudisha. Na Mungu hawi radhi na wapumbavu, sasa na ile Mhubiri 5:4-5. Kwa hiyo usijaribu kufanya jambo hili, yaani usijaribu kutoa zaka alafu ukaja tena wewe mwenyewe ukaikopa. Adui atakushikia bango, utakosa baraka zako. Na sifa za sadaka, kwanza ni sehemu ya 10 ya pato lako lolote unalopata. Kisoma Walawi sura 27 mstari wa 30 na 31 inasema, Mungu anasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Hivyo kama unahitaji kukomboa zaka yako kwa sababu yoyote ile, au umechelewesha, kwa maneno mengine umechelewesha kutoa zaka yako kwa wakati, kwamba umepata pato lako, kabla hujaanza kulitumia kwa ajili ya matumizi yako wewe mwenyewe, unapaswa kumrudishia Bwana kwanza. Yaani imeingia tu, unampa Bwana kwanza 10% kamili, usipunguze. Yaani kuna watu anatoa asilimia 9.9, anaacha ile asilimia 0.1. Hiyo asilimia 0.1 hata kama ni shilingi 100, kama shilingi 100 ambayo hata sasa pipe inunue, inatosha kabisa kukufunga katika ulimwengu wa roho. Adui anapeleka hata mashtaka juu yako, unazuiwa. Lakini zaka pia inaonyesha unaweza ukaigawa kadiri Roho Mtakatifu anavyokugusa. Kumbukumbu la Torati mstari wa 14, sura ya 10 na samani, sura ya 14 mstari wa 22 na 26 inasema, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. 29 inasema, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mikono yako uifanyayo. Kwa hiyo unaona sadaka ya zaka inaweza kumpa Mlawi, yaani mtu anayetumika kwenye madhabahu ya Bwana, anaweza kaa kuhani au Mlawi tu, mtumishi yoyote yule ambaye hana kitu kingine anachokifanya zaidi ya kutumika madhabahuni kwa Bwana. Kuna mjane yule ambaye amefiwa na mumewe. Wajane walifikiriwa kipindi hichi sana kwa kuwa hawakuwa na njia za kujiingizia kipato chao wenyewe, walitegemea waume zao. Na yatima yule ambaye hana mzazi, japokuwa kwa sehemu kubwa yatima inahesabika ni yule ambaye hana baba. Na kuhani na nani, hao wote unaweza ukaigawa zaka yako kadiri unavyoona au kadiri Roho Mtakatifu anavyokugusa. Usipotambua umuhimu wa zaka, ni ngumu sana kufanikiwa na kufurahia kazi yako, na madeni yatakuwa karibu na wewe, kwa sababu adui atakuwa anashika hati ya mashtaka juu yako. Kumbuka zaka ni jambo la lazima, yani sio jambo la hiari, ni jambo la lazima, inapaswa kufanya. Na ili Mungu akuheshimu na kuheshimu unachokifanya, lazima kwanza utengeneze ushirika na yeye. Sasa na ile Malaki 3:10-12 tuliosoma kabla. Kwa hiyo kadiri ya ukarimu wako, kadiri ya utayari wako wa kutoa, basi Bwana atakubarikia sana. Ukisoma katika ile Mwanzo sura 14 mstari wa 18 hadi wa 20, neno la Mungu linasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki Ibrahimu, akampa fungu la kumi la vitu vyote. Yaani tunaona baada ya vita Melkizedeki anambariki Ibrahimu na Ibrahimu anampa sehemu ya kumi. Manake zaka ni jambo ambalo ni la muhimu sana, na hata Bwana analisemea ni jambo la muhimu sana, ni amri. Sasa sio hiari, ni amri unapaswa kufanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama Mkristo, kama mtu ambaye unamtegemea Bwana katika kukubarikia na kukuzidishia, lazima umrudishie zaka. Zaka haina namna, lazima ufanye. Sio kwamba utachagua, sio hiari, hapana, ni lazima. Na ndio maana adui anatumia sana kufunga eneo la uchumi kwa watu. Kwa hiyo tuweni makini sana kwa habari ya zaka. Shalom.